Watu kuongea na ukali hapa, hawa watu wote walio hapa wana uchungu sana, wana uchungu mwingi sana, sababu hawa ndio watu wa Cyrus Jirongo, na hawa watu hawajui Jirongo alikufa kwa ajali ama aliuawa na ajali. Na haya mambo ukiwauliza wengi hapa wanasema kiongozi wetu Cyrus Jirongo aliuawa. Hiyo sasa, the burden of proof is on the side of the government. Kule Amerika kulikuwa na rais alikuwa anaitwa Harry Truman. Kwa meza yake alikuwa ameweka kibao anasema, "The buck stops here. The buck stops with the president." In a situation like this where we have conflicting statements from the same government, the buck stops with the president. Tumemsikia yule Amin wa DCI akisema eti kuna ile gari Probox ilikuwa inafuata ndugu yetu Jirongo kwa ile petrol station. Wamefanya uchunguzi, sijui wakapata mwenye gari. Kwa hivyo they have ruled out any foul play. Meaning, according to the DCI of Kenya, washafanya uchunguzi wao, wamemaliza, wame rule out foul play. Jana DIG Masengeli ametuambia hapa Kitale kwa boma la Jirongo ya kwamba sasa ndio wanaenda kufanya uchunguzi. They are going to do forensic investigations. Which is which? What kind of a government is this that the left hand does not know what the right is doing? Si kuna shida hapa jamani? Hii ndio inafanya sisi tunasema hapa masuala yote yameulizwa na Bwana Khaniri na viongozi hapa lazima yajibiwe na lazima yajibiwe na serikali ya Kenya. Na sisi tunasema ya kwamba sababu already imeonekana, serikali hii haijui mbele wala nyuma juu ya hili swala. It means hata hivyo hatuwezi tukaiamini. So we are calling for an independent and a formal inquest into the death of Cyrus Jirongo. Wakati wa 1972 kulikuwa na ajali ya kiongozi wa KADU. Huyu Jirongo alikuwa kiongozi wa KADU hapo mbeleni, alikuwa anaitwa Ronald Ngala. Watu wakasema sijui kulikuwa na nyuki, kulikuwa na ajali. Mzee Jomo Kenyatta ordered an inquest ikafanywa. Leo the questions being asked, if DCI Amin na DIG Masengeli cannot answer those questions. Watu wengi walitarajia rais mwenyewe awe hapa. Tuko hapa na spika namba 3, tuko na ndugu yetu Musalia namba 3 vile vile. Tunatarajia tupate majibu kutoka kwa hii serikali. Kweli si kweli? Lakini we want an independent inquest to be carried out, sababu hii executive, hii serikali haiaminiki. Bunge letu sasa haiaminiki. The only arm of government left ambayo ina imani ya wananchi ni mahakama. And that is where we want this matter inquired into and a formal inquest held. Huyu ndugu yangu Orengo governor, mimi nilikuwa nasoma sheria kwa ofisi yake wakati wa ile Robert Ouko. When you see conflicting statements from the same government, hapo kuna shida. So hilo ndio jambo we want to demand. Wacha niseme hii nitoke. Kuliala bandu befwe. Mwisho, katika jamii ya Mulembe, leo Jirongo ametuleta pamoja, wale mlio serikalini na wale ambao tuko kwenye upinzani. Hapa niko na dada yangu Martha Karua. Tumekuja pia hapa na salamu kutoka kwa viongozi wa upinzani wengine. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amenituma na rambirambi zake, kiongozi wa Wiper Patriotic Front. Ndugu yetu Rigathi Gachagua wa DCP pia ametutuma. Ndugu yetu JB Muturi wa DP pia ametutuma. Sisi tulitoa taarifa tarehe 16 demanding that these questions raised be answered. Hadi sasa hazijajibiwa, lakini tutajiunga na familia kuendelea kufuatilia ukweli huu. Khubaluya befwe luno luri na khuliano.
Nataka mjue ya kwamba ukiwa kwa upinzani ama uwe kwa serikali, wewe bado ni Mluhya. Khuliala bandu befwe. Jirongo hakuwa na mipaka, licha ya kwamba alikuwa kwa KANU na Mzee Moi akiwa kiongozi wa YK. Jirongo alikuwa anakuja akikaa na Muliro, Muliro akiwa na shida. Nakumbuka wakati mmoja amenunulia Masinde Muliro gari. Wamalwa kijana akiwa na shida, Jirongo hakujali huyu ni mtu wa upinzani, alikuwa anakuja kusimama na Wamalwa. Leo tunataka tuambie wenzetu, huyu Jirongo hakuwa na mipaka. If we want to emulate our great leader Jirongo, who was our unifier, ambaye he was a brother's keeper, lazima tuweke tofauti zetu kando. We will need to inject some sobriety and maturity in our politics, vile ndugu Jirongo alifanya. We must rise above our petty politics, knowing that though you're in the opposition or in government, we are competitors, we are not enemies. Lazima tuwe able kukaa pamoja na tupange our future together. Kile hatutakubali ni wachache wakae waseme eti 2027 sisi tushaamua tayari ati ni two term. Hiyo mmeamua kweli? Kuna mtu amewauliza ninyi? Hiyo ndio tumesema wale tuko hapa tuko tunasema 2027 Jirongo had a plan. Alikuwa ametuongelesha. Mmeona watu kutoka Libya hapa, mmeona watu kutoka Sudan hapa, mmeona watu hata kutoka China hapa. Jirongo alikuwa ametuambia ile pesa ambayo wamepanga kule nje ni mabilioni ya pesa. Wale wanaodharau jamii ya Mulembe ati hawezi kutoa rais sababu hawana pesa. Kuanzia Januari hii Jirongo alikuwa ako anaanza kurudi na tulikuwa tunajipanga so that in 2027 jamii ya Mulembe wale wanafikiria Western is a no man's land wajue Western tutakuwa tumejipanga 2027 kwenda kwa meza ya urais. Mko tayari jamani? Ama mnataka twende 2032? 2027 mko tayari? Sisi tuko tayari. Jirongo alikuwa tayari. Kama wenzetu wanaogopa watoe jam, sisi tuonane na huyu mtu. Asante, Mungu awabariki.
Asante sana party leader wa chama cha DAP. Sasa nachukua fursa hii kumkaribisha Senator party leader wa chama cha Jogoo, Senator Gideon Moi.
Watu wenzangu, mandugu zangu, Your Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, viongozi wote ambaye wako hapa, hata ninaona mama rafiki yangu Martha Karua, wananchi tukufu, yangu haitakuwa mengi, ni machache. Leo nimefika hapa si kunena, lakini nimesema lazima nifike hapa leo kwa safari ya mwisho ya rafiki yangu Cyrus Jirongo. Cyrus, without belaboring, was a character and an awesome character. Cyrus as a friend was a true friend. A friend in Swahili sometimes wanasema ni alikuwa shujaa shupavu. But he was a friend who kept his word. He was a friend who was courageous. He was a friend who stood with you through thick and thin, no matter what. And I'm sure many here have made and alluded to that testament of our friend Cyrus Jirongo. Mengi tulifanya na Cyrus, mazuri tulifanya pamoja.
is the legacy of Cyrus Jirongo. It is so important for us who are gathered here, who profess to be his friends, that we know there is life after death for his family. Lazima sisi zote tuchunge jamii ya marehemu Cyrus Jirongo. Na hiyo nimekuwa na furaha tele yale governor ya Nairobi alisema, ninakushukuru kwamba utamchunga mali ya marehemu, na wengi wengine ambao wamenena hapa wamesema hivyo. In our discussions with Cyrus, he was in a cups. Everything was going to happen in 2026. Na mheshimiwa alisema, Wamalwa, alikuwa amejipanga, alikuwa amejitayarisha kwamba 2026 itakuwa na ilikuwa ngoma. Na ile kitu ambayo Cyrus alikuwa naota juu chini wa kusema ni umoja ya jamii ya Waluhya. Nisamehe kama nikisema hivi. Jamii ya Waluhya, tafadhali usikue kama pembe, kama ndovu ambaye ajui maana ya pembe zake. Umoja yenyu utatetemesha hii nchi yetu ya Kenya. I assure you. Tafadhali, tafadhali, if there's a legacy, umoja yenu. Na umoja yenyu itasaidia sisi watu wa taifa letu ya Kenya. Your Excellency Uhuru Kenyatta, wakati tulisikia hii, ukanieleza, ukanipigia na akasema lazima hata yeye atafika. Asante sana. Umekuja kwa sababu ya rafiki yako. Kwa hayo mengi na machache, asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Gideon Moi, party leader wa chama cha Jogoo. Ningependa kuleta rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Amos Wako kwa familia. Najua alikuwa senator wa Busia, ametuma rambirambi zake. Nachukua fursa hii sasa kumkaribisha party leader, People's Liberation Party, Martha Karua. Karibu sana. Always my leader.
Thank you. Mungu ni mwema na kila wakati. Mirembe ya Jirongo, Mirembe Bosi, Muriega, familia ya ndugu yangu Cyrus Jirongo, viongozi wote tukiongozwa na fourth President Uhuru Kenyatta, na viongozi na acknowledge ni wa pande zote, serikali na upinzani. Tuko hapa zote tumeunganishwa na ndugu yetu Cyrus Jirongo. Na mimi niko na ushuhuda ya kwamba hata tukipanga hii mazishi zote tuliunganishwa pande zote mbili, hakuna pande haikufanya chake. Niko na furaha sababu watu wameongea sana, na kuongea ni vizuri, na nataka kupongeza kanisa sababu wamevumilia. Kama Jirongo angekuwa mwanajeshi, angezikwa na wanajeshi wakifyatua hiyo risasi zao. Kama angekuwa kasisi wa kanisa, makasisi wote wangekuja wakivaa nguo zao za kikasi. Wacheni tumuzike ndugu yetu ambaye ni mwanasiasa na siasa ya kutosha. Walakini iwe ni siasa nzuri, sio siasa ya matusi, na leo si kusikia matusi. Hata kama iko ukali wa kuuliza ni nini ilifanyika akafariki, hiyo si matusi, ni maswali. Na maswali hata ikiwa kali ni lazima ijibiwe. Kwa hivyo mimi naunga mkono ya kwamba muache maswali yote iulizwe na yote ijibiwe, ndivyo watu waridhike ya kwamba ukweli umetokea, ni nini ilifanyika ile siku ndugu yetu alipoteza maisha yake. Jirongo alikuwa rafiki ya wote. Ni kweli alipenda jamii yake ya Waluhya, lakini pia alipenda Kenya. Alipenda Waluhya waungane na pia Wakenya wote waungane. Na ile siasa tulikuwa tunapanga ya 2027 ilikuwa ni ya Kenya yote, na tulikuwa tunakaa watu wa kutoka pembe zote za Kenya. Hiyo kazi haitakwama. Mimi nahakikishia ndugu yetu ameondoka, tutaendelea na hiyo kazi. Aluta continua. Sababu lazima Wakenya wapate haki yao. Na ile Khalwale amesema juu ya dhahabu katika Kakamega, niliona mambo ya huzuni wakati watu tatu waliuawa, watu wakihamishwa. Hakuna mtu anakataa maendeleo. Kama dhahabu imeonekana ichimbwe, lakini hiyo mkataba iwe wazi, tujue ni nani na wamekubaliana nini na serikali, na wale watu wanaondoka walipwe fidia ya kutosha na waonyeshwe mahali wanaenda. Huwezi kwenda kufukuza watu eti ni maendeleo, uwafanye wawe bila makao na wauawe wakiondolewa kinguvu. Hiyo ndiyo siasa Jirongo angependa tuendeleze, ya kuona haki ya kila mtu, iwe ni mtu wa Ingo, iwe ni mtu wa kule kwetu, iwe ni mtu wa Nyanza, haki ya kila Mkenya itendeke. Na hiyo ndiyo kazi tutaendelea nayo. Mimi tulikuwa tunaongea mambo ya siasa sana, na alikuwa ameniambia alihofia usalama wake, na alikuwa na matumaini ya kuboresha mazingira yake ya usalama, lakini yale mambo angekuwa atende haikutendeka, akafa mbele ya hiyo mambo kutendeka. Kwa hivyo kama ni mtu alikuwa anahofia maisha, tafadhali lazima maswali itajibiwa, na ndivyo ukweli ujulikane. Na kukiwa na public inquest, hiyo ni forum ya maswali. Kama ni dereva wa basi anaulizwa maswali na mawakili wa familia. Kama ni polisi anasema ilikuwa ni ajali, pia anajibu maswali hadharani. Hiyo tu ndio tunasema itendeke, na ndivyo Wakenya waridhike. Kabla ya kumaliza, naona Barasa akisongea. Mimi nilikuja hapa kwa niaba yangu na niaba ya People's Liberation Party, na niko na Secretary General wangu Asha Bashir. Ningependa uwave watu wajue chama iliwakilishwa vizuri. Nilikuja na wakili mwanachama Jane Nyamboke, ako hapo pia, ningependa ajulikane. Tumekuja pia na wakili rafiki yangu na ni rafiki ya mwenda zake Jirongo, Steve Kivunja, pia naye ako hapa, na mwanachama mwingine Geoffrey Otara. Kwa hivyo tulikuwa delegation kubwa. Karibu tukose kuja mazishi, tukawachwa na ndege asubuhi. Ndege yetu ya 6:10 ikatuacha, lakini bahati nzuri tukapata ndege ya kwenda Kisumu, hiyo ilikuwa ni ya Eldoret. Tulisema hata kama ni kuja miguu, lazima tutazika Cyrus. Na Mungu akatujalia na tumefika. Mimi ningesema ndugu yangu, lala salama.
Endelea kuuliza maswali mpaka ukweli ujulikane. Tutasimama na familia yako leo na siku zijayo.